Honorable Washiali, I order you, Honorable Washiali, I order you out of the chamber for the balance of the day. Out! Out! Honorable Washiali, out of the chamber.
Ndivyo hali ilivyokuwa bungeni hii leo. Mbunge wa Mumias Mashariki Ben Washiali akitaka kushikana mashati na Jakoyo Midiwo wa Gem baada ya Midiwo kudai kuwa Washiali ni mmoja wa watu wanaofanya biashara na kampuni ya sukari ya Mumias.
I rise to debate a report as amended. And the amendment, Mr. Speaker, was the amendment I proposed. They were the deletion of clause paragraph 101, Mr. Speaker.
Awali Washiali alikuwa amependekeza marekebisho kwa ripoti iliyokuwa imewasilishwa bungeni kuhusu hali ya sekta ya sukari nchini, akidai kuwa Gavana Kidero anafaa kutozwa shilingi milioni 577, pesa ambazo anadai serikali ilipoteza kama ushuru unaoongezewa bidhaa za sukari zinazoagizwa kutoka nchi za nje wakati alipokuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya sukari ya Mumias.
Remove him. Out. Honorable Washiali, out.
Ilibidi Washiali kuondolewa bungeni na walinzi kwa kupinga uamuzi wa spika. Mbunge huyo akiongezea kuwa Kidero anafaa kuzuiliwa kuhudumu kama afisa katika afisi yoyote ya umma, wabunge wakimkashifu vikali. Kampuni tano za sukari nchini zimekuwa na changamoto kutokana na sukari inayoagizwa kutoka nchi za nje, wabunge wakisema hali hiyo inasababisha ushindani mkali.
We have seen the issues of contraband imports coming in the country up to and including now, Mr. Speaker. And hence, I would like to call upon the members to really debate this report in a very objective way so that we can be able to find a lasting solution, Mr. Speaker.
The level of debt is what has brought many of our factories to their knees, Mr. Speaker. Talking about Chemelil, talking about Miwani, talking about Moroni, talking about Sony, talking about, Mr. Speaker, several others that we can mention, Mr. Speaker, that have been mentioned in that report.
Wabunge hao sasa wameitaka serikali, kando na kubinafsisha kampuni za sukari nchini, kupigana na ufisadi unaowezesha sukari gushi za bei rahisi kuingia nchini. Ripoti ya kamati maalum ya bunge ilinuia kuonyesha taswira ya sekta ya sukari nchini ambayo imekuwa ikitatizika kutokana na sukari za bei ya chini. Victor Kenani, Citizen Nipashe.